If you sell a plot of 50 by 100 na title iko kwa grandpa, dad hana title, nami sina title na grandfather alikufa, wengine wamekataa niliyemuuzia asijenge, mnunuzi afanye nini? My name is Njogu, a land surveyor. Sasa kuto hapa mfuasi wangu anasema shamba ilikuanga ya grandfather yake. Sasa ikiwa ya grandpa, grandpa aliaga dunia na sasa hii shamba babake na yeye hawana title deed, lakini yeye aliweza kuproceed kama grandchild akauzia, kuna mtu aliuzia. Sasa shida, swali yake ni huyu mwenye ameuzia watoto wa the grandfather na pia wanakataa ajenge. Anauliza mnunuzi niliyemuuzia afanye je? Sasa kutoka hapa there are so many lessons that zenye tunaweza learn. Lesson number one ni shamba ya the deceased, ya aliyekufa, aliyeaga dunia, it is illegal kuiuza, whether wewe ni grandchild ama ni son ama ni wife ama ni husband, hufai kufanya hivyo. It is illegal unless tunapatana, unless ushtaki kifo. Hiyo ni lugha ya mtaa. Ukishashtaki kifo, mfanye succession, mpewe certificate of confirmation of grant. At that time ndio mko na ruhusa ya mproceed msubdivide shamba ya the deceased, ama mkipata title deed muweze kuuza. Lesson number two: ujue shamba ya the deceased, the only person mwenye ako na authority ya kupeana consent ili legal possession itoke ni either mtu ukuwe hai upeane hiyo consent, ama kama umeaga dunia ni koti peke yake inaweza peana ruhusa ya kutoa legal possession kutoka the mwenye ameandikwa kwa title deed kwenda kwa mwenye ananunua. Sasa lesson number 3, yeye ni buyer. Ujue buyer, wakati unaenda kununua hii shamba unajieka kwa mambo mingi sana. One thing, umeandikiana sales agreement na nani? Grandson. Shamba ni yake, si yake, si yake. So umeenda, so ujue ile sales agreement uko nayo, it is illegal. Hiyo haiwezi apply anywhere. Again, ujue shamba ya succession ni shamba ambao hawajamaliza succession. We mwenye unanunua, uliza tu swali, waulize hii shamba mnaniuzia how much, waseme, na succession ni how much, wakuambie. Utakuta pesa zenye wanataka wewe uwapatie compared na pesa ya succession is one tenth ama 1/20th, 1/20th the price yenye unalipa. Sasa utauliza, jameni, kama succession ni 1/20th the price yenye nafanya, kwa nini kwanza tu msifanye alafu munitie baadaye? So again, ujue shamba wenye wanakuuzia pia ni wajanja, wanajua wewe mwenye umenunua hauna title deed, na ndio maana unakuta hapa akisema na grandfather alikufa, wengine wamekataa niliyemuuzia asijenge, mnunuzi atafanya nini? So ujue wewe uliwapea gift, uliamua tu kuwapea gift, lakini hakuna shamba umenunua, na ndio maana unakatazwa. Kama ungekuwa na documentation hangungekuwa kama wangekuwa wamesign the legal document hangekuwa na hiyo back forward, ushapeana pesa lakini bado wanakukataza kujenga. So that is why shamba ya succession wachana nayo, ama kama genuine familia haina pesa, unaweza fanya hivi amicably, waulize pesa succession ni ngapi, muende kwa wakili mwandikiane sales agreement. Mkiandikiana sales agreement, usettle succession, pesa succession. Baada ya miezi 6 ikitokea, sasa ndio wewe ile pesa mlikuwa mmekubaliana kununua utakata hapo, na mambo itakuwa rahisi sana. Again, ujue wewe mnunuzi, last lesson, ambapo unaenda kununua shamba ya the deceased na unauziwa na grandson, ujue unaweza kuwa sued kwa kusponsor illegal malicious act. So ujue hivi, wakati huyu grandson Alikuwa anakuuzia shamba ya grandfather na ameaga dunia na anajua hivyo, na shamba title deed inasoma aga dunia. Yeye alikuwanga na a malicious intention ya kupokonya mali ya babu, na alikuwa anapokonya mali ya babu bila kuconsider that babu alikuwa na watoto, uncles wa baba, na pia kupita babake. So one thing ujue, umepea mtu wrong pesa. So alikuwa na malicious intention. Wewe mwenye kununua unaweza kuwa sued kwa sababu ya kusponsor the malicious act ya ile wa kwanza alikuwa na act ya kupokonya mali ya babu. Sasa wewe umesponsor juu umempea pesa ili aendelee na hiyo kitendo. So ni civic education is very important. My name is Njogu, a land surveyor. Kama una swali yoyote ya civic education, my number is always in the bio. You can always call me after settling a consultation fee. Thank you.